Tumeona ndani ya siku mbili tatu kukiwa na ongezeko la watu ambao wanapata maambukizi ya virusi vya corona hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wetu Red Cross na UNICEF za kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika ngazi ya jamii, lengo likiwa ni kukata mnyororo wa maambukizi kutoka mtu kwa mtu. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba tunazindua mpango mahususi wa kutumia vikundi vya kijamii kwenda kuelimisha, kuhabarisha na kutoa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa corona nchini Tanzania. Kwa hiyo vikundi hivi vya kijamii tunafanya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu wa Red Cross chini ya ushirikiano pia wa UNICEF. Kwa hiyo tutakuwa na magari 18 ambayo yatatembea katika mitaa mbalimbali ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tutaenda katika mikoa mingine ambayo tumeibainisha kwamba ni mikoa hatarishi. Kwa hiyo magari haya 18 yatakuwa na watu wanne pamoja na mtaalamu kutoka Wizara ya Afya ambaye atakuwa anatoa taarifa na elimu sahihi kwa wananchi kuhusu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Tutafanya kwa siku 20 tukiona ili kuangalia hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu, na endapo kutakuwa na haja basi tutaongeza siku. Kwa sababu kama nilivyosema, lengo letu la serikali sasa hivi ni kukata mnyororo wa maambukizi, na tunaweza endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atachukua hatua. Kwa hiyo tutafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Arusha, tutafanya Kilimanjaro, lakini pia kuna mikoa mingine ambayo tumeibainisha kuwa ni mikoa hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya corona. Asanteni sana.